Ndugu mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends. Bana, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, ninachokusihi tu ni kusubscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Basi bana, tunafahamu kwamba kuna ule mgogoro ama yale maneno ambayo yanaendelea mengi sana kati ya Harmonize, Sara na Wolper, ambapo maneno haya bwana yanaenda mbali sana na vile vile kuibua mambo mengi sana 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 sana, kitu ambacho kwa kweli si kizuri hata kidogo, na watu wengi wakipigia kelele kwa sababu tunajua kabisa mnapokuwa katika mahusiano kuna kuwa kila mmoja anajua weakness za mwenzake. Hivyo basi isingekuwa kitu kizuri, lakini pia isingekuwa jambo la msingi sana watu kuweza kuongea ya hapa na pale, vikaenda vikarudi, basi inakuwa ni tatizo sana. Lakini bwana TanashaDonna anaonekana kabisa kuguswa na kitu hiki hapa, kwa sababu tunajua kabisa Harmonize ameweza kumwataki mtu mzima Diamond Platnumz wakati alikupokuwa anafanya show yake kule Dodoma na kumzungumzia Diamond kupitia kwa mwanadada ama aliyokuwa mpenzi wake Wolper. Lakini pia tusijisaulishe kwamba Wolper ameshawahi kutembea na mtu mzima Diamond Platnumz, pia wameshawahi kuwa wapenzi. Hivyo pia Wolper inasemekana kwamba alikuwa anampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz na kutaka kumzalia mtoto kuliko alivyokuwa anampenda Harmonize, kitu ambacho kiliweza kuibua maswali baada ya Harmonize kusema hivyo. Lakini kumbukwe kwamba Tanasha pia ni baby mama wa mtu mzima Diamond Platnumz, na pia tunajua kabisa mapenzi ya Tanasha na mtu mzima Diamond Platnumz, hata alivyoondoka hata alivyokuwa, ni mapenzi ambayo kusema za ukweli yalikuwa yana take over sana, mapenzi ambayo kila mmoja alikuwa anafurahia uwepo wa mwenzake, hivyo kila mmoja kumu-appreciate mwenzake, kila mmoja kumpenda mwenzake, kutokana na ile lifestyle wote waliokuwepo nayo. Tulikuwa tunaona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi wa kuchachalika chachalika, mtu ambaye hajatulia, mtu ambaye yani kurupushani nyingi. Lakini tukimwona mwanadada TanashaDonna akiwa mwanamke ambaye siku zote ni mtulivu na akionekana akiwa na stala nyingi sana ukitofautisha na bebe mama wengine wa mtu mzima Diamond Platnumz, na iko kitu ndicho ambacho kimemfanya TanashaDonna kupewa appreciation kubwa sana. Kwa hiyo watu bana wa karibu wa TanashaDonna amesema kwamba TanashaDonna amekuwa akichukia kitendo cha watu kuweza kumzungumzia vibaya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu yeye mwenyewe pia ni baby mama wake kabisa. Kwa hiyo anajisikia vibaya hata kama kwa sasa hivi hawapo sawa, lakini hadhani kabisa kwamba binadamu huwa inatokeaga wanakosana hapa na pale. Kwa hiyo hajategemea kwamba mtu ataweza kumsema vibaya mtu mzima Diamond Platnumz na yeye akakubaliana naye, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui kwamba TanashaDonna ni mwanamke ambaye kusema za ukweli ana akili, ni mwanamke ambaye anapendwa na kila mmoja. Hivyo kutokana na tabia yake pia hapendi sana bwana wake huyo mtu mzima Diamond Platnumz azungumziwe vibaya. Na kama utakuwa unakubaliana na mimi au kama haukubaliani na mimi, naweza nikakwambia sababu nyingi tu. Ni wapi umeona TanashaDonna akamsema vibaya mtu mzima Diamond Platnumz baada ama kabla ya kuwa kwenye mahusiano? Kitu ambacho hicho hapo sasa utajiuliza kinaga ubaga, kishingo mbwiro, ndipo ambapo utaona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akipendwa sana na TanashaDonna kuliko mwanamke yoyote yule aliyokuwa anampenda, na ndipo ambapo utaweza kuona pia Diamond Platnumz hakuna mwanamke ambaye amempenda sana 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 zaidi ya TanashaDonna. Wapi umemwona mtu mzima Diamond Platnumz akaenda akamsema vibaya mwanadada TanashaDonna? Kama kuna sehemu yote ushawahi kuona TanashaDonna Oketch akamsema vibaya Diamond Platnumz? Hebu naomba uniambie. Ndipo ambapo nitakuonyesha kwamba Tanasha Donna hata siku moja afanywe afanyavyo na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hawezi kumsema vibaya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye anamheshimu hata kama wamegombana, lakini washafanyiana vitu vingi ambavyo wewe kisoboro bwingo ambaye kwamba haujui chochote kinachoendelea unaweza ukaona it is easy, it is something tu ambako vinapita. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa mapenzi yako vipi, hawa watu sio watu ambao unaweza ukaongea sana. Ni mtu ambaye Tanasha Donna anajua mwili wote wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia usisahau kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua mwili wote wa TanashaDonna Oketch. Hivyo hapo hakuna siri tena, na hao watu wameshaonana kama vile watoto ambavyo wanazaliwa sasa hivi. Kwa hiyo watu hao bado yale mapenzi ama kule kujuana kutabakia kwao wao wawili. Hivyo sisi tunachotakiwa ni kusema tu ukweli na vitu ambavyo vina happen. Kwa hiyo haijakuwa rahisi sana kwa TanashaDonna kupokea maneno ambayo Harmonize aliweza kuyaongea, kutokana kwamba tunamjua TanashaDonna kabisa mapenzi yake makubwa ama imani yake kubwa kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz ikoje. Hii ni kwa wanawake wachache sana ambapo wanapotokea wanapoachana na maex wao wanakuja kuchafuana, kuongea mambo mengi sana. Lakini hii tumeiona tofauti sana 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 kwa mwanadada kutoka 254 TanashaDonna. Ameonekana kuwa mstaarabu sana kusema za ukweli. Ameonekana kuwa msanii fulani hivi ama msichana fulani mstaarabu sana kuliko watu ambavyo walikuwa wanamchukulia. Alafu kwanza ni mdogo, lakini akionekana kwamba ana akili nyingi sana kuwazidi hata wale mabibi. Bana, sijamtaja mtu hapa, maana mkawi kusema bwana Dar Live wanampendelea sana TanashaDonna kuliko Zari the Boss Lady. Maana nikishasema tu kuliko mabibi, watu wote wanasema kwamba Dar Live wanamsifia Tanasha, lakini anamwacha Zari the Boss Lady. Lakini unachotaka kufahamu ni kwamba mimi hapa sipo kwa ajili ya TanashaDonna, nipo kwa sababu ya kuambia kitu ambacho ni kikweli ama cha ukweli kabisa. TanashaDonna anaonekana mstaarabu kwa mtu yoyote yule lazima. Na kama umegundua pia hata timu Zari wamekuwa wakimkwepa sana Tanasha kwa sababu hana mambo fulani hivi ya ajabu. Unajua, na ndio maana timu Zari walikuwa wakitofautiana sana na timu Hamisa kwa sababu wote wanaonekana wakiwa wanaongeongea, lakini kwa TanashaDonna utaongea mwenyewe alafu then utaacha. Tumeona hata Mange Kimambi alifanywa hivyo hivyo, ameongeongea, mwisho wa siku hamna response, hamna chochote, no kiki, no what. Kwa hiyo kila mtu anaamua kumute na kujua habari zake, kama ambavyo Tanasha naye pia anajua habari zake. Bwana, unaweza kukomenti chochote pia unaruhusiwa, lakini matusi no. Unaweza kukomenti chochote cha kistaarabu, cha kujenga au pia cha kupondea, lakini matusi hairuhusiwi. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.